Mzozo wa mto Nile: Misri yakasirika huku Ethiopia ikisherehekea. bbc.com Swahili habari. Wakati Ethiopia inasherehekea mvua iliyonyesha na kuanza kujaza bwawa Lake lililoleta utata kuhusu kijito cha mto Nile, Misri ilikuwa imekasirika. Kwa kipindi kirefu, Misri imekuwa ikipinga mradi wake wa kujenga bwawa kubwa juu ya mto Nile ambako kunaweza kupunguza kiwango cha maji inayopokea kutoka mto huo na imetaja mradi wa Ethiopia kama tishio. Bwawa kubwa la Ethiopia ambalo limekuwa likijengwa tangu 2011 na kwa sasa hivi limeanza kujaa maji litakuwa na bilioni 4.9 za mita ya ujazo za maji ya mto Nile baada msimu huu wa mvua. Hili ni licha ya kuwa Misri imesisitiza kwamba bwawa hilo halitajazwa maji bila ya makubaliano ya kisheria kuhusu vile mchakato huo utakavyosimamiwa. Katika kipindi cha miaka 4 hadi 6, bwawa hilo ambalo litakuwa ndiyo chanzo kikubwa zaidi Afrika cha uzalishaji umeme linatarajiwa kufika mita 74 za ujazo wa maji. Misri na Ethiopia pamoja na Sudan ambayo pia inapokea maji kutoka mto Nile kwa kipindi kirefu zimekuwa katika majadiliano huku bwawa hilo likiendelea kujengwa. Nchi hizo zilisaini azimio mwaka 2015 lililozungumzia umuhimu wa kushirikiana, lakini Misri inahisi kwamba hilo halijatekelezwa. Mwaka uliopita ilituma muda wake mwingi na hata kutafuta ushawishi kisiasa katika ngazi ya kimataifa kutafuta usaidizi kutoka kwa Marekani na Umoja wa Ulaya, lakini ikaambulia patupu. Inaonekana kwamba Misri imeshindwa nguvu katika mvutano huo. Imeshindwa kulazimisha Ethiopia kutekeleza kile ilichokiona kama makubaliano ya kimataifa yanayohitaji nchi zilizo upande wa juu wa mto kushauriana na nchi zilizo upande wa chini wa mto kabla ya kufanya maamuzi ya kutekeleza miradi mikubwa na ya namna hii. Hadi kufikia sasa, ni vigumu kutabiri Misri itafanya nini zaidi za ya kukubali na kuzuia athari zozote zinazoweza kutokea. Uongozi wa Misri umesema mara kadhaa kwamba bado inashikilia kutafuta suluhisho kupitia majadiliano. Serikali hiyo imerejelea mara kadhaa kuelezea mradi wa bwawa la GERD kama hatua ya kufa na kupona. Hii itakuwa kweli hasa ikiwa kiwango cha maji kitakachofika Misri kitapungua sana kwa sababu ya ujenzi wa bwawa hilo. Lakini baada ya kuanza kujazwa kwa bwawa la Ethiopia, sasa serikali ya Misri imejitahidi kusimama kidete. Taarifa rasmi zasema kwamba Misri bado imejitolea kuendeleza mchakato wa sasa wa kidiplomasia ambao unaendelezwa na Umoja wa Afrika na kurejelea msemo wake kwamba haitakubali uamuzi wa pande moja wa Ethiopia. Ukosefu wa maji. Imesisitiza kwamba makubaliano yoyote ya siku za usoni ni lazima yaidhinishwe Idhinishe kile inachokiona kama haki za matumizi ya mto Nile hadi mita 55 za ujazo wa maji kutoka mto huo. Kwa wastani mita za ujazo 48 za maji hutiririka kupita kijito cha mto Nile kwa mwaka wa Ethiopia imekuwa ikikataa kuweka wazi kwa Misri ni kiwango gani cha maji ambacho kitatiririka kwa bwawa hilo. Inachukulia dai la Misri kama matakwa ya makubaliano yaliyofanywa bila nchi hiyo kuhusishwa. Hatari haijawahi kuwa juu kwa Misri kama ilivyo sasa. Inaelezea bwawa la GERD kama tishio lililopo wala sio kuongezea chumvi. Misri ni nchi iliyo jangwani na inachukuliwa kama yenye uwezo wa chini wa kupata maji. Benki ya Dunia inatambua nchi kuwa na uhaba wa maji iwapo uwezo wa sehemu kupata maji ya mvua ni chini ya mita za ujazo 1,000 ya maji safi kwa mtu kwa mwaka. Kilimo. Misri, kiwango hicho ni mita 550 za ujazo kwa mtu kila mwaka kulingana na serikali. Mto Nile ndio chanzo cha msingi cha maji kwa raia na wa Misri, maji ya kunywa na kilimo. Mgao wake kwa mwaka kutoka mto Nile ni mita za ujazo 55 ambazo sasa hivi zipo hatarini, kiwango ambacho tayari ni cha chini sana ikilinganishwa na kile kinayohitaji kwa matumizi ya msingi. Kwa Misri, Ethiopia imetumia majadiliano ambayo yamekuwa yakiendelea kwa muda mrefu kufumba macho Misri huku wakijitengenezea wa mazingira ya kudhibiti kabisa mto huo. Ujumbe wa Twitter wa kusherehekea mwaka wa kwanza wa kujaza Bwana GERD na waziri wa mambo ya nje wa Ethiopia Gedu Andargachew, ambao sehemu ilikuwa unasema mto Nile ni wetu, ulisababisha ghadhabu. Umethibitisha kile ambacho Misri imekuwa ikihofia kwa muda mrefu na baadhi wakajibu kwa kutoa kila aina ya hofu yao. Raia wa Ethiopia wamekataa kuamini kwamba bila mto Nile ni sawa na kusema tutakufa. Wana mito mingi na wanapokea karibu mita za ujazo 950 za maji ya mvua kila mwaka. Sisi tunapokea mita za ujazo 55 pekee, nusu ya kiwango tunachohitaji ambacho pia ni nusu ya kiwango wanachotumia mifugo wao kwa mwaka, amesema raia mmoja wa Misri Imad Aldin Hussein katika gazeti la Shorouk. Mzozo wa kidiplomasia. Kwa upande wake, Misri imeanzisha miradi kadhaa ya maji ambayo ni pamoja na kuchakata tena maji chafu ya kilimo, viwanda vya kuondoa chumvi kwenye maji na hata kuonesha azma ya kutaka kubadilisha mifumo ya zamani ya kilimo cha unyunyiziaji maji hadi kilimo cha njia ya kumwagilia matone ya maji. Lakini sasa kilichopo ni ikiwa Misri itatumia upungufu wa maji nchini humo katika ngazi ya kidiplomasia na kuweza kupata uungwaji mkono kimataifa. Katika jangwa la Sahara na hata Marekani, Ethiopia imeonekana kutumia nafasi yake vizuri. Mwenyekiti wa sasa wa Umoja wa Afrika ni Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa. Raia wengi wa Wamisri wanaamini kwamba Afrika Kusini inapendelea Ethiopia. Ikiwa kutakosekana maafikiano, Misri inaamini kwamba inaweza kurejesha malalamiko yake kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutafuta suluhu. Lakini haina uhakika kabisa ikiwa utaungwa mkono na wanachama wote watano wa kudumu wa baraza hilo. Taarifa za hivi karibuni zinasema kwamba China na Urusi zitapinga hatua hiyo kwa sababu hazitaki kuwe na kitu ambacho siku za baadaye kinaweza kutumiwa kama mfano kwa kuwa nchi hizo zenyewe zina mizozo yao ya umiliki wa mito na majirani zao waliopo chini ya mito. Pia kushindwa kutatua mzozo uliopo kati ya Ethiopia na Misri huenda kukasababisha matatizo zaidi. Mzozo wa Misri unatokana na ukame na iwapo watu watalazimika kuhama makazi yao kuenda kukawa na athari kubwa zaidi kwa eneo zima la kaskazini mwa Afrika na Ulaya. Na makundi yenye silaha yaliyopo katika nchi hizo mbili kunastahili kuwa tishio sio tu kwa Afrika lakini dunia nzima kwa ujumla.